Toka moyoni umeiteka ramani tena ilicho samaki unikubalie, takupa samaki.
Hoi. I say nakupa samaki. So karibu sana tu enjoy kwa pamoja, alafu inakuwa kiru, inakuwa barida, yani mswanu mswanu lile. Swali nauliza, kwa nini ya Michael Salali ngoma kali kama inapigwa kama hii hapa, alafu uchezi?
We, nini nilikuwa nacheza hapa? Wewe hujaniona?
Ulikuwa unacheza wapi wewe?
Nilikuwa nacheza.
Kweli.
Ya uta nakupa samaki unikubalie.
Jamani, nani kama Michael Salali anacheza? Nakupa samaki.
Samaki. Ya nilikuwa nacheza ngelengele.
Lakini Michael Salali pia zamani ulikuwa msanii, sijui hata harakati zako za kuimba ziliishia wapi.
Ya kikweli da majukumu kikweli yanaibana, lakini si kwamba kubana na majukumu basi mziki hamna, hapana, bado naimba na bado naandika pia.
Yeah. Au shemeji kasema, "Oya, Salali marufuku."
Hapana, naimba sana bado.
Kweli kweli.
Ya naimba sema majukumu tu ya hapa na pale, lakini sio
Yeah, lakini unategemea kurudi katika mziki au la?
ya nasubiri tu movement zangu hizi ziishe.
Lini?
Bahati nzuri niko na bosi hapa na nani soon tu narudi, bosi anarudisha studio.
Mara ya mwisho napiga story na wewe unasema kwamba hutatoa wimbo kwa sababu kipindi cha uchaguzi kilikuwa na ulikuwa uko busy katika masuala ya uchaguzi.
Ya ni kweli.
So kimeisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, huu hapa tuko mwezi wa sita, katikati ya mwaka, hatumsikii Michael Salali katika ngoma zake. Kwa nini?
Niseme kwamba baada ya kipindi cha uchaguzi nilikuwa nina majukumu mengine ya kiofisi na nimeyamaliza sasa, na bahati nzuri bosi wangu ninaye hapa, so nadhani kuanzia next week tutaanza kuachia ngoma. Unajua? Yeah.
Kwa utaingia studio sio?
Yeah, naingia studio.
Bana, nipo na watu kutoka chama cha watu wenye ualbino Dodoma, ambaye nipo na mwenyekiti anafahamika kama Josephat Tona pamoja na katibu ambaye ni Michael Salali, jamaa mwenye vipaji vingi sana, ana kipaji cha uongozi naweza nikasema hivyo. Yeah, sijua ule udiwani vipi pale.
Na ndugu yangu kula ni kutosha.
Yaani saizi dunduliza dunduliza jiwekee, alafu then siku aje au jamaa kadunduliza sana kwa muda wake umefika. Karibuni sana ndugu Josephat, karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Mara mwisho kuingia Dodoma FM Radio ilikuwa ni lini?
Kwa kweli niseme tu kwamba leo ndiyo mara yangu ya kwanza kabisa kabisa.
Ya kwanza. Nimemzoea Michael Salali na nani yule?
Christian.
Yeah, na Christian. Karibu sana.
Yani, yeah.
Kuna issue ambazo zimewaleta si bure. Yeah, na miongoni mwa issue ambazo zimewaleta ni issue ambazo watu wengi sana hawajawahi kuzizoea kutoka kwenu. That's why pia mnasikika katika micharazo. Ni show ambayo wajanja wote tunawakusanya muda wa jioni, alafu tunaweka pamoja kama Michael Salali hivi. Japo leo yuko live. Sasa hebu tukianza na mwenyekiti hapa, ni kitu gani ambacho labda mmetuletea leo sie kama wananchi tuweze kukisikia kutoka kwenu?
Kuna matukio kama matatu ambayo yatatokea katika mji wetu huu wa Dodoma, na mimi kwa sababu nimetoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kwanza itakuwa ni kihistoria, haijawahi kutokea. Tutakuwa na Miss Albino.
Okay.
Wow.
Tumezoea tu kusikia Miss Miss. Sasa wapo watu wenye ualbino ambao ni wazuri, dada zetu wenye vipaji wamekusanyika kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, wako hapa tayari, walishaingia.
Wenye vipaji.
Tukio hili litafanyika Ijumaa katika ukumbi wa LPF Mkabala, siku ya Ijumaa ya wiki hii hii tarehe 10.
Ijumaa ya wiki ipi? Hii wiki hii hapa. Je, hii Miss Albino ambayo inafanyika ni kutoka wapi? Ni Miss Albino kanda ya kati au Dodoma au kitaifa?
Hapana, ni mikoa yetu yote ya Tanzania bara kwa ujumla. Kwa hiyo watu wenye ualbino warembo tayari walishaanza kuwadia katika mkoa wetu huu wa Dodoma. Kwa hiyo niseme tu niwakaribishe watu wote wa kila aina, wote wote. Kikubwa macho yako na masikio yako uweze kwenda pale. Kuna walimbwende wetu wazuri sana. Sasa mahususi sana.
Okay, safi sana. Labda katika idadi wapo wangapi ambao mlifanikiwa kuwapata?
Mpaka sasa ukumbuke kwamba ambao walio confirm kufika watakuwa ni watu 15
15.
Safi.
tayari, kuonyesha kila mkoa umewakilishwa.
Au
Malengo yetu kwanza itakuwa inafanyika kila mwaka, lakini tukio hili litaendelea pia katika nchi zetu za Afrika Mashariki.
okay, kwa mnataka kuifanya iwe kubwa zaidi.
Itakuwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mwakani katika mji wetu huu wa Dodoma, maana hapa ni katikati, tutafanya ile ya Afrika Mashariki na Kati.
Safi sana.
Yep.
So, changamoto zilikuwa wapi kuwapata watu?
Changamoto kwanza ilikuwa ni namna gani unawapata watu hawa, lakini moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni watu kujitokeza.
Sure.
Tulitumia muda mwingi sana kuwashawishi, lakini mwisho wa siku watu walielewa, kwa sababu tunajikita kwamba kuelewa kwamba binadamu wote ni sawa, watu wenye ualbino wapo warembo kuliko unavyofikiria, na hakuna maajabu katika mwili wake.
Sure.
Kwa hiyo tunatumia pia fursa hii kuambia kwamba si binadamu wote ni sawa na hakuna maajabu mengine.
Ni sawa.
Kwa hiyo hiyo mojawapo ya changamoto ilikuwa ni katika eneo hilo, lakini moja ya changamoto pia ilikuwa ni rasilimali, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mpaka tunapofika hapa tulifanya kile tulichoweza. Kwa hiyo Wanadodoma mmebahatika kwamba
Sana sana sana. Bana, mimi sitakosa kabisa, naweka hadi hiyo hapa, nitakuwepo Ijumaa katika ukumbi wa LAPF. Yeah. Na hamna kiingilio kabisa. Yaani ni bure kabisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Nje labda ya maonyesho ya kinyang'anyiro hicho hapo cha Miss wa Albino, ni kwambia kutakuwa kuna michezo gani mingine tofauti?
Kwanza siku ya kesho kunako mnamo saa 10 jioni tutakuwa na pambano la kukata na shoka. Rafiki yangu naye atasema kwamba tutacheza na waandishi wa habari. Kwa nini waandishi wa habari? Kwa sababu hawa wamekuwa marafiki zetu, wamejitoa mhanga kwa mambo mengi kama hivi, lakini tunatarajia kuwafunga.
Kama hivi.
Hilo mlifungwa bao 5 zilizopita.
Na wabunge
Sasa yote hayo, kwa hiyo tutawafunga zaidi ya goli 6.
Wale tulikuwa tunaogopa kuwakamia.
Fika kwako utakuwa umeshiriki pia katika swala zima la kupiga kelele au kutokomeza ukatili huu ambao unaofanywa dhidi ya watu wenye ualbino.
Yeah.
Watajitokeza kuunga mkono juhudi hizi zinazofanywa hata na serikali yetu kwa ujumla. Ndio maana mgeni rasmi anatarajiwa kuwa spika wa bunge. Huyu amekubali kwa moyo wake wote, na wewe sasa kama uko nyumbani siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi jioni, miguu ya kwako huwa umefika, hakuna kiingilio.
Maumivu ulonipa ni mwenzako yamenishinda, naamua kuondoka, kamwe sitoweza. Mzigo wa maumivu ulonipa ni mwenzako umenishinda, naamua kuondoka, kamwe sitoweza. Kama mapenzi nilikupenda mwanzo, sasa bye, sitokupenda tena. Kama mapenzi ilikupenda mwanzo, sasa bye. Oh yeah.